Lengo kuu unapoanzisha biashara ya saluni ni kuhakikisha biashara ya saluni inatoa huduma nzuri kwa wateja na pia inapata faida. Kupata faida hutegemea jinsi unavyojenga msingi imara wa biashara ya saluni ambayo umeanzisha. Ni vipi unaweza kujenga msingi imara wa biashara ya saluni ambayo umeanzisha? Video hii inaeleza jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 8 ili uweze kuwa na msingi imara wa biashara ya saluni. Sasa hebu tuangalie kuweka na kutekeleza lengo la kuwa na biashara ya saluni kubwa. Kufanikiwa kuweka na kutekeleza lengo la kuwa na biashara ya saluni, inabidi utafakari mambo yafuatayo. Kwanza, kuwa na dira nzuri ya biashara ya saluni. Pili, kuwa na dhamira nzuri ya biashara ya saluni. Tatu, weka malengo ya biashara ya saluni. Nne, tengeneza plani ya biashara ya saluni. Tano, tekeleza plani ya biashara ya saluni. Na sita, fuatilia utekelezaji wa plani ya biashara ya saluni. Kuhusu dira, unapoanzisha biashara ya saluni, lengo lako ni hatimaye kumiliki biashara ya saluni ambayo ni kubwa. Matarajio yako ni kuwa na biashara ya saluni kubwa kuliko za washindani wako katika eneo la biashara ya saluni. Ili kufikia lengo la kumiliki biashara ya saluni ambayo ni kubwa, ni muhimu utengeneze plani ya kufanikisha hili lengo. Kuhusu dhamira, ili kumiliki biashara ya saluni kubwa, unahitaji kuwa na lengo la kupata wateja wengi. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kupata wateja wengi wa biashara ya saluni, ni muhimu kupanga na kutekeleza mikakati ya kufikia hilo lengo. Hii ni Tan Business Channel Online TV ikitangaza kutoka Dar es Salaam. Kuweka malengo ya biashara ya saluni. Ili kumiliki biashara ya saluni ambayo ni kubwa, unahitaji kupanga na kutekeleza mipango ya kuridhisha wateja wa biashara ya saluni. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kuridhisha wateja wa biashara ya saluni, ni muhimu kuwapa wateja bidhaa au huduma bora pamoja na bidhaa bora za biashara ya saluni. Ni muhimu uwape wateja bidhaa bora kuliko za wapinzani wako. Vile vile unapaswa kutoa huduma bora kwa wateja kuliko huduma zinazotolewa na washindani wako. Kutengeneza business plan ya saluni. Ili biashara ya saluni ifanikiwe kupanuka na kuwa kubwa kuliko washindani wako, ni muhimu uwe na lengo la kupata faida kubwa kuliko wapinzani wako. Huwezi kufikia lengo la biashara ya saluni kupata faida kama unafanya mauzo madogo na kuwa na gharama kubwa ya kusimamia biashara ya saluni. Ni muhimu utengeneze plani ya kuongeza mauzo na kudhibiti gharama za kusimamia biashara ya saluni. Ni muhimu pia utekeleze hiyo plani kikamilifu ili kufikia lengo la biashara ya saluni kupata faida kubwa. Kutekeleza plani ya biashara ya saluni. Ili kufanikiwa kuongeza mauzo ya bidhaa ya saluni ya biashara ya saluni kuliko washindani wako, ni muhimu kupanga na kutekeleza mikakati ya biashara ya saluni kuongeza mauzo. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kuongeza mauzo kuliko washindani wako, ni muhimu upange mikakati ya jinsi ya kuongeza mauzo ya biashara ya saluni. Kufuatilia utekelezaji wa plani ya biashara ya saluni.
Moja kati ya vigezo vinavyotumika kupima ongezeko la faida ya biashara ya saluni ni kudhibiti matumizi ya biashara ya saluni. Ili kufikia lengo la kudhibiti matumizi ya biashara ya saluni, ni muhimu utengeneze bajeti ya kufanikisha hilo lengo. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 8 ili kuwa na msingi imara wa biashara ya saluni. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena. Hii ni Tan Business Channel Online TV ikitangaza kutoka Dar es Salaam,